Halo Bwana John, habari gani?
Nzuri.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Mimi nimeamka vizuri.
Haya, tumepokea ujumbe umekosana na mke wako. Ameenda yuko wapi?
Kwa sasa sijui yako wapi.
Haujui yuko wapi? Okay, mlikosania nini kwa ufupi tu tafadhali?
Sasa nini na kuna mali yeye ni mke wangu wa pili.
Oh, yeye ni mke wa pili.
Wa kwanza tulikosana akaenda.
Wa kwanza alienda,
Sasa huyu nimemwona tukawa tunaishi tu vizuri. Lakini wakati nimepeleka hii mtoto wa yani wakati mtoto mkubwa amejoin form 1 wa bibi mkubwa, hapo ndiye ameanza kubadilikia. Sasa naanza lalama, oh, sijui hata unasumbukia tu kwa watoto, wakishamaliza kusoma wanarudi kwa mama yao. Nikamwambia hapana, haki za watoto lazima tu wasome. Ndio ni lazima hata alikuja na watoto pia nao hata wanasoma. Sasa kuna mahali kwa nimeweka kazi ya duka. Nikileta vitu kwa duka ziuza, lakini watu duka inateremka baada ya kupanda. Sasa nimeamua kwa
Anafanya nini? Hebu rudia kidogo hapo, simu yako inakatika katika. Eti ulifungua duka?
kuna mahali nilimfungulia duka.
Ulimfungulia duka, eh?
Lakini sasa badala ya hii duka kuendelea naona tu inateremka chini ikienda ikianguka kabisa. Sasa wakati nimebadilisha duka nikaweka mahali ingine, ingaje nilifuatilia nikapata anauza akideposit pesa kwa M-Pesa yake. Sasa wakati nimebadilisha duka ndio kesho yake tu kumwacha huko nyumbani kuamkia kesho yake kurudi huko nikapata amefunganya vitu ameenda. Lakini alama zake mingi tu ni kwa watoto wenyewe mama mwenye alienda.
Okay, shida yake ni hao watoto wengine, eh?
Ya watoto tu. Sasa sijui kama labda mimi pia nina makosa.
Oh. Ulimoa na watoto wangapi?
Pia ni watoto wawili ambao sasa ameongeza wangu mmoja watatu.
Okay. Kwa hivyo kwa sasa lakini unasaidia watoto wako wa ile familia ingine, ile familia ya kwanza.
Yeye ndiye anaishi na wao, yeye ndiye anaishi na watoto wote.
Oh, wanaishi na watoto wote. Ni wangapi hao wengine? Eh?
Ni wawili.
Wawili. Okay. Na huyu mke wako wa kwanza naye ajihusishi na watoto, eh?
Yeye alioleka, maana shughuli za anaendelea na maisha yake.
Oh, alioleka kwingine. Okay. Una miaka mingapi?
Mimi na 39.
39, eh? Na yeye?
Yeye ana miaka 26.
26, eh? Okay. Kwa hivyo ungependa tukusaidie muweze kurudiana, eh?
Yes, arudi aendelee na maisha yake kwa sababu nimekosea shughuli nyingine, sina fikira nyingine.
Na mmekaa muda gani kwa ndoa?
Muda ni kama miaka 4 hivi.
4 years, eh? Haya. Shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Ni sawa.
Kwa hivyo usikate simu na naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri, eh?
Okay, ni sawa. Kwa hivyo sauti yangu iko chini.
Iko chini sana ndugu yangu. Ni kama unanungunika.
Nimekusikia, nimekuelewa.
Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu, eh?
Haya.
Haya, inalia tu.
Napiga tu hiyo simu inalia tu achukue. Sasa huenda kama ako kwa radio sasa nasikiza sio rahisi labda kuchukua.
Ama labda hataki kuongea na wewe. He? Na umejaribu kuongea na wazazi wake ama mtu yote wa karibu?
Mimi kutoka atoke hata nikipigia wazazi wake simu ananiambia tu baada hajafika nyumbani.
Wazazi wako wanakuambia hajafika nyumbani.
Na hajafika nyumbani.
Kwa hivyo haujui yuko wapi.
Kwa sasa sitaki nidanganye.
Marafiki?
Hata marafiki zake. Mimi sikuangi yani si consultation na marafiki wake huwa siingiangi ndani sana.
He? Sasa inaweza kuwa yuko wapi ukifikiria?
Mimi nikifikiria. Sitaki nidanganye Gidi.
Haujui.
Ya hujui kwa sababu sisi tulitoka huko kwetu huko Western tukanunua shamba huko sehemu za Eldoret.
Wa. Sasa itakuwaje juu ashiki simu yetu?
Mimi nilikuwa nataka nihakikishie tu ana haja ya kurudi aendelee na maisha yake ama ameamua kivingine, kwa sababu huwezi lazimisha mtu kama labda amepata uzito fulani.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu tena, eh?
Sawa.
Usikate simu, eh?
Na
Okay, wacha tupambane tuone kama tutapata Anna. Ikiwa Anna anatusikiza, naomba tafadhali shika simu yetu kwa sababu huyu jamaa anataka kujua tu mwelekeo, anataka kujua kama bado utakuwa unataka muendelee na maisha ama umeamua ama nini ukasirisha, ili aweze kujua mwelekeo. Naomba Ann tafadhali shika. 2 na dakika 51.
Tunaendelea na patanisho, tunapambana na patanisho hapa. Tunajaribu kumpata Bi Ann ambaye ni mkewe Bwana John. Tayari ametueleza masaibu pale, anasema huyu ni mke wake wa pili, wa kwanza alienda ako, huyu ndio alikuwa wa pili pale, na anasema ako na watoto kutoka kwa ile ndoa ya kwanza pamoja pia na watoto wa huyu mwanadada. Kwa hivyo kwa ujumla wana watoto wangapi? Watano, eh?
Mm.
Wawili ule huyu mwanadada alikuja nao na wakapata mwingine watatu pale na pamoja na wale wawili ambao ni ya mke wa kwanza. Kwa hivyo wanasema shida imekuwa ni kulingana na vile ameeleza pale, eti huyu mama ni kama apendelei vile anashughulikia watoto wa mke wa kwanza, eh? Mmoja ameingia form 1, anasema wewe unashughulikia tu watoto ilhali ashughulikii masuala mengine pale. Unasaidia tu watoto wa bibi mkubwa ama bibi wa kwanza pale. Na pia anasema kwamba alimfungulia biashara ya duka na aliona dalili kwamba ile duka inaanguka anguka, yani haifanyi vizuri, na akagundua kwamba huyu mwanadada kumbe ile pesa anapata anaweka kwa M-Pesa yake directly. Akabadilisha duka akaenda kwingine, na hapo ndio ule mke wake alitoka na akaenda zake. Hadi wa leo hajaweza kurudi. Amejaribu kumtafuta ampati. Kwa hivyo tunajaribu kumtafuta Bi Ann atuambie ukweli wa mambo, kama ni kweli na kama anaweza rudi nyumbani. Tumejaribu mara ya tatu, kwa hivyo hii ni mara ya nne. Ikishindikana pia itabidi tukubali tupatie wanajambo nafasi watupatie ushauri.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo najaribu tena kumpata Bi Ann na namuomba Bi Ann, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu yetu, uambie huyu jamaa mwelekeo, hata kama ni maneno ya mwisho pia umwambie aweze kupanga mambo yake, ama vipi?
Kweli kabisa.
Halo Ann, habari gani?
Nzuri sana.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, ametuambia tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Nani huyo?
Anaitwa Bwana John, yuko hapa kwa line. John, omba msamaha.
Halo. Halo Ann.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi ndio nimewasiliana na Gidi nikamwambia iwapo kuna tatizo yoyote, labda wewe ndio ulikosea ama mimi, basi msamaha ikuwepo, maisha iendelee.
Iendelee aje?
Ya?
Iendelee aje?
Maisha inafaa kuendelea kama kawaida vile tumekaanga.
Ngaje ni sawa, iko tu sawa. Ni sawa, hasa ulikuwa unafikiriaje?
Maisha iko sawa na msamaha ama iko sawa kuishi peke yako na mimi peke yangu.
Ah, si msamaha lazima ikuwe na maisha inaendelea mbele. Sasa mimi sijui vile umefikiria.
Mimi vile nimefikiria jambo lingine ama kila sana kila tu nikupigia simu rudi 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 na sioni ukirespond.
Ni vile tu bado napumzisha akili.
Unapumzisha akili. Kwa muda gani?
Ha?
Kwa muda gani akili yako itakuwa imepumzika?
Ah, sasa unajua mara mingi unajifanyanga kuna madharau ndogo ndogo mingi. Na kama hata mimi naweza kuwa na madharau na nitokeko tu wiki moja na unitafuta.
Kwa hivyo ni mateso tunatesana.
Sasa kama hatujakosana mara mingi umenifanyia tu madharau ndogo ndogo, nikikwambia rekebisha, unaona mimi ni mbaya.
Sasa madharau kama gani? Unajua sasa hivi unasikiliza karibu na Wakenya mamilioni kama gani? Labda yenye mimi sijui.
Haina shida, huwezi kosa kujua.
Okay, kwa sababu ya muda, time yangu inaenda, tunaingia habari za saa 3. Ningependa kujua Bi Ann, sasa msimamo wako ni gani?
Yo.
Utarudi nyumbani ama bado unataka kupumzisha akili kama vile nimesikia ukisema?
Yeah, atanipea muda nipumzishe akili alafu nitarudi.
Oh, kwa hivyo kurudi utarudi, lakini akupatie muda upumzike kidogo, eh?
Yeah.
Bwana John, unasikia hiyo?
Gidi, mimi nasikia.
Mke wako anasema atarudi, lakini mpatie muda apumzishe akili kidogo.
Gidi, unajua maisha ya watu wawili ni tofauti na maisha ya mtu mmoja.
Hiyo ni sawa, lakini pia huwezi lazimisha mambo haya, mambo huwezi
Mimi hawezi jua mahali penye niko chenye nafanya, na mimi sijui mahali penye yako chenye nafanya. Sasa cha msingi ni kwamba watu wakiwa wawili pamoja wanajuanga cha kufanya.
Lakini unajua pia wakati mwingine pia mtu anahitaji kupumzika kidogo, eh?
Na sasa anapumzika makosa, si angejieleza makosa gani ambayo mtu alifanya? Mimi nasikia mara mingi patanisha hapo mtu anajieleza makosa yake.
Okay, unajua ni time ndio sina, otherwise ningeongea mpaka kesho, Lakini tuna muda mfupi sana. Kwa hivyo Bi Ann, unanisikiza?
Nakusikiza.
Ann, makosa gani alifanya ambayo ilikufanya ukaamua kwenda? Kwa ufupi tu tafadhali.
Sawa, unajua huyo nilikuwa nampenda ndio, lakini sasa shida yake ni kusikiza mambo ya majirani. Akiambiwa kitu huko anakuja kwa nyumba ananitusi mbele ya watoto. Sasa mimi nashindwa, hata akinitusi mbele ya watoto, heshima gani watoto wanaweza nipea?
Kwa hivyo ni mambo mengi ikiwemo hayo ambayo umetaja, eh?
Ni mambo mengi tu amekuwa tu akifanya tu ile kichini chini, lakini sasa nikimwambia kwa hivyo hujafanya vizuri, sababu kama uko na jambo kuja tu kaa kwa meza polepole na unieleze, uniambie hii kitu na hii nimesikia, mbona iko hivyo. Sasa imekuwa tu ni ngumu, ananitusi mbele ya watoto, kunisingizia mambo yenye sijafanya.
Okay. Okay, kwa hivyo Bwana John unasikia?
Mimi nasikia.
Anasema ni mambo mengi ambayo yamekuwa kwa muda, hiyo ikiwemo hiyo mambo ya matusi mbele ya watoto na kusikia mambo ya watu, ni mambo mengi.
Gidi, sikusikia mambo ya watu. Mimi hata sishindangi hapo.
Okay, hayo ni mambo ambayo ameeleza. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba ikiwa kwa sababu tayari amesema amekubali atarudi. Na unajua sisi patanisho, mtu akishasema atarudi, hiyo ndio mwisho wa patanisho, kwa sababu lengo letu ni kuleta wawili wasikizane, waelewane. Vile Bi Ann amesema atarudi, patanisho imeishia hapo. Hayo mengine madogo ambayo amebaki, sasa nyinyi wawili mnakaa chini, mnaongea na mnasuluhisha. Kwa mfano, amekueleza hii mambo ya kumtusi mbele ya watoto, pamoja pia na hiyo mambo mengine, madharau ndogo ndogo na mambo kama hiyo.
Madharau.
Sasa mtakaa chini nyinyi wawili muongee, lakini sisi tumesha kupatanisha, mke wako amesema atarudi. Tumemaliza, sio?
Asante.
Ni sawa?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa ndani amekata simu jamani.
Hii simu yangu iko on. Sasa wa madharau ndogo ndogo ni nani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Sasa ndugu yangu bwana John, eh?
Ile kitu mimi najua kuna mtu ambaye anadanganya huyu my wife. Lakini hiyo uongo itafika mwisho tu, acha amdanganye.
Ni mtu mgani huyo unafikiri anamdanganya?
Iko kwa sababu mimi unajua wakati tukosana na wife wangu nilienda nyumbani kwanza mamangu ndio alinitafutia wife, si ndio? Sina wife wangu mkubwa naye tulikosania tu mambo ya mpango wa kando. Sasa siku moja wakati nilipopata message kwa simu ya huyu wife wangu mwenye tuko naye,
Nani, ngoja kidogo, nani alikuwa na mpango wa kando kwa wife wako wa kwanza?
wife wangu wa kwanza huyo tulikosana naye kwa sababu mambo na mipango ya kando.
Wewe ndio ulikuwa na mpango wa kando.
Kwa sababu sasa huyu naye wakati nimemchukua siku moja nikapatana na message kwa simu yake, kumuuliza hakujibu vile, yani hakunijibu nini kinaendelea. Nikapigia mama simu, ulinidanganya nikafukuza bibi yangu mkubwa, umeniletea malaika. Sasa huyu ndio malaika mwenye umeniletea.
Okay.
Nionyeshe ni kama
Bwana John, ngoja kidogo. Umesema wewe ndio ulikuwa na mpango wa kando ikachangia mkako wa kwanza kuenda, si ndio?
ndio.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa na mpango wa kando. Na
Yeye, yani my first wife.
oh, your first wife alikuwa na mipango ya kando.
Sasa huyu wa pili naye pia nilimpata na message kwa simu. Sasa ile kumuuliza tu yenye ambaye mtu unaulizanga ikawa kujibu kujieleza vile message imekuwa na nini kiliendelea, hakujieleza. Na nikapigia mamangu simu nikamuuliza, wewe ndio umenipatia mwanamke ukaniambia nifukuze ile mkubwa kwa sababu mambo na mipango ya kando, umeniletea malaika. Hiyo ndio makosa tu yenye anaona kubwa, kwa nini nikapigia mamangu simu?
Okay. Kwa vile huyu mwanadada tayari amekata simu yake na mimi nisikia.